Habari, Utamaduni na Michezo, wawakilishi kutoka Idara ya Habari Maelezo Tanzania Bara na Zanzibar, mwakilishi wa Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, mwakilishi wa Mkurugenzi Mkuu Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mafunzo, nasikia umepata kura nyingi za ndio za wajumbe wote hawa, wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, mwakilishi wa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, watendaji wote wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waandishi wa habari, mabibi na bwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa kwenye mafunzo katika kipindi hichi cha uchaguzi, mchakato wa uchaguzi mkuu. Pili, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kwa umuhimu wa kipekee, tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wetu na kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya yanayofuatia baada ya vikao vya wadau wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi vilivyoanza tarehe 27 Julai 2025 hadi jana tarehe 3 Agosti 2025, ambapo ninyi wahariri wa vyombo vya habari na waandishi wa habari mlikuwa miongoni mwa wadau ambao mlishiriki katika vikao hivyo kwa ratiba ilikuwa imehusika. Tunafahamu wote kualikwa jambo moja na kufika jambo jingine, na hususan katika kipindi hiki ambapo jambo lote la uchaguzi ni habari kubwa. Hivyo mngeweza kutoa udhuru na kushiriki katika mambo mengine yanayohusiana na masuala ya uchaguzi, lakini kwa uzito na kuithamini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mmefika kwenye mafunzo haya. Asanteni sana kutuheshimisha. Katika shukrani zangu siwezi kusahau kuwapongeza na kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa na mchango mkubwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Mmewezesha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutekeleza zoezi kubwa la uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa kutoa nafasi katika vyombo vyenu vya habari kuelezea na kutoa ufafanuzi kuhusu uboreshaji wa daftari la wapiga kura pamoja na namna ya kuweza kushiriki wananchi katika awamu zote mbili, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa kweli tunathamini mchango wenu na tunawashukuru sana. Ni imani ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwamba tutaendelea kupata ushirikiano kutoka kwenu katika kuwahabarisha, kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kujitokeza katika mikutano yote ya kampeni pindi itakapoanza, kujitokeza siku ya kupiga kura ili kuchagua viongozi wanaowataka na pengine kukataa upotoshwaji wa aina yote unaotolewa kwa makusudi kwa bahati mbaya katika kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, kama ambavyo tunafahamu, tarehe 26 Julai 2025 Tume kwa mamlaka iliyopewa chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya mwaka 77 pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza A na 68 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Na kwa mujibu wa ratiba hiyo, tarehe 9 Agosti hadi tarehe 27 Agosti mwaka huu itakuwa ni utoaji wa fomu za uteuzi wa kiti cha rais na ya fomu za wataka kuomba gombea nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania, na zoezi litafanyika makao makuu ya Tume Dodoma. Na tarehe 14 Agosti hadi tarehe 27 Agosti itakuwa ni utoaji wa fomu za uteuzi wanaotaka kugombea nafasi ya ubunge na udiwani. Ubunge fomu zitatolewa kwenye ngazi ya halmashauri kwa maana ngazi ya jimbo, na wanataka kugombea udiwani kutolewa kwenye ngazi ile ya kata. Na tarehe 27 ni uteuzi utafanyika, uteuzi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Uteuzi watakaokuwa wamekidhi vigezo kutolewa kwa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais utafanyika makao makuu ya Tume Dodoma, na uteuzi watakuwa wamekidhi vigezo vya kuwa kushiriki kwenye uchaguzi wa ubunge au udiwani utafanyika katika ngazi husika. Na tarehe 28 mpaka Agosti mpaka tarehe 28 Oktoba itakuwa ni kampeni kwa Tanzania Bara, na tarehe 28 Agosti mpaka tarehe 27 Oktoba itakuwa ni kampeni kwa upande wa Tanzania Zanzibar, na uchaguzi utakuwa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, mwaka 2024 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria mbili, na mojawapo ilikuwa ni sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, na ya pili ilikuwa ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Kutokana na kutungua kwa sheria hizo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetunga kanuni mbalimbali, kwa mfano kanuni za uchaguzi mkuu, kanuni za maadili, miongozo na maelekezo mbalimbali kwa ajili ya wadau na watendaji wa uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mtapatiwa nakala za sheria, kanuni, miongozo na maelekezo ambayo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeyatoa, na tunawaomba mkipata hizo nakala za sheria, kanuni na miongozo mbalimbali muweze kuzisoma kanuni hizo, Maelekezo ya sheria hizo ili katika ushiriki wenu katika kutoa habari za uchaguzi na baada ya uchaguzi zizingatie matakwa ya katiba, sheria na kanuni na maelekezo ya tume. Aidha, nyaraka hizo zitawasaidia katika uelewa zaidi katika kuandika na kuhoji masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya kupata mafunzo kuhusu masuala mbalimbali na mada tano zitatolewa. Mada ya kwanza itakuwa masuala ya sheria na mchakato wa uchaguzi kwa ujumla. Mada ya pili itahusu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa wahariri na waandishi wa habari. Mada ya tatu itakuwa kanuni za huduma ya utangazaji, utangazaji wa uchaguzi mkuu na vyama vya siasa mwaka 2020 na utangazaji wa miongozo na majanga ya kipindi cha uchaguzi, na mada ya mwisho itakuwa ni uzingatiaji wa maadili ya taaluma ya uandishi wa habari. Ni imani yangu kwamba baada ya kuzisikiza mada hizi, kujadiliana, kubadilishana uzoefu na kubadilishana mawazo, kila mmoja ataondoka hapa na mtazamo na uelewa tofauti na ambavyo amefika hapa leo. Ni matumaini yangu kwamba uandishi na utangazaji baada ya mada za leo utakuwa ni bora na utakuwa na ufanisi zaidi, hasa ukizingatia katika maeneo ambayo pengine mlikuwa hamyafahamu. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba niseme maneno yafuatayo. Mosi, niwahakikishie kwamba katika kipindi hiki Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itafanya kazi kwa karibu na nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari, ikiwemo kushiriki katika vipindi vya runinga na redio ambavyo mtatualika kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na mambo mbalimbali. Katika eneo hili tunategemea kuona habari za uchaguzi zikitolewa kwa usahihi na kuepuka upotoshwaji wa yenye maudhui yanayochangia amani, mshikamano miongoni mwa wananchi baada ya taarifa za habari zinazoenda kinyume chake. Nne, mtaandika habari za uchaguzi kwa uwazi, usawa na kuepuka upendeleo kwa chama chochote cha siasa au mgombea, na hamtasambaza maudhui yanayoweza kuchochea ghasia miongoni mwa vyama vya siasa au wagombea au tume ya uchaguzi na wananchi. Na mtaripoti matukio yanayohusiana na uchaguzi kwa wakati kama inavyopaswa kutakiwa, na mtatumia mitandao ya kijamii na isiyoleta uchochevu kwa wananchi. Pili, ni matarajio ya tume kuona kwamba vyombo vya habari vinatoa kipaumbele kwa masuala yanayohusu uelekeo wa kujenga umoja wa taifa badala ya taarifa ambazo zinajenga mvurugu na hatimaye kusababisha mvurugano katika taifa. Tukumbuke kuwa Tanzania sio kisiwa. Tusipotumia vizuri taaluma zetu, basi kalamu zetu zina. Tatu, tume itaendelea kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa kadri itakavyowezekana, kutoa kuona taarifa hizo na nyinyi mnazitoa kwa usahihi na kwa wakati. Niseme tu tunakamilisha sasa kujenga studio yetu ya television kubwa pale Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunakamilisha kujenga studio yetu ya radio pale Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa namna moja nyingine tunaweza tukawaalika nyinyi wahariri wa vyombo vya habari tukuje kufanya mijadala mbalimbali pale, kwa maana ya kujenga uelewa pamoja kupitia runinga yetu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kituo chetu cha redio kitakuwa wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi tutafanya hilo jambo. Nne, tutakuwa tunakutana na nyinyi waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari mara kwa mara, lengo likiwa ni kuona na kutoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi na pia kutoa ufafanuzi ambao umetokana na upotoshaji wa aina moja au nyingine. Kwa madhumuni ya kurahisisha upatikanaji wa taarifa za habari, mfumo unaitwa Accreditation Management System, ambapo chombo chote cha habari kitatuma maombi yake katika mfumo huo, kikia habari wake wote ameenda kiwatumia katika uchaguzi na maeneo ambayo kimewapangia. Na baada ya hapo tume itafanya mchakato na baadaye itatoa kadi kwa ajili ya waandishi wa habari, lakini pia vyombo vya habari, na baada ya hapo waandishi wa habari watapewa kadi hizo zitakazowarahisishia kuingia katika vituo wakati wa uchaguzi mkuu na shughuli zingine za kipindi cha uchaguzi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nilikuwa na shauri mjipe muda kusikiza mada za leo zitakazowasilishwa, mjipe muda kujadiliana, kuuliza maswali, kutoa ushauri na mapendekezo yale ambayo tume inaweza ikazingatia. Maelekezo ya kubadilisha sheria kwa kweli tume si mamlaka yake katika eneo hilo. Nihitimishe kwa kuwatakia mafunzo mema ya leo, kila la heri kwenye majukumu yenu, na mtangulizeni Mungu katika kila kitu mnachotaka kukifanya. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa mafunzo ya wahariri na waandishi wa habari kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 yamefunguliwa rasmi leo tarehe 4 Agosti 2025. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi mengi tena kwa Mheshimiwa mgeni rasmi tafadhali.
Asante sana kwa